Mkoa wa Songwe umeanza kutekeleza mpango wa ujenzi wa miundombinu ya madarasa, nyumba za walimu pamoja na vyoo shuleni mkoani humo, ikiwa ni hatua ya pili baada ya kukamilisha utengenezaji wa madawati kwa shule za msingi na sekondari. Mkuu wa Mkoa wa Songwe Luteni Chiku Galawa amewaambia waandishi wa habari kuwa mkoa huo unahitaji nyumba za walimu zaidi ya 7,000, madarasa 6,000 na matundu ya vyoo zaidi ya 9,500. Mwandishi wetu Hosia Chewe ametutumia taarifa ifuatayo kutoka Songwe.
Taarifa ya mkuu wa mkoa wa Songwe juu ya utekelezaji wa agizo la Rais la utengenezaji wa madawati wilaya ya Ileje, Mbozi na Songwe ndizo zimekamilisha utengenezaji wa madawati ilipofika Juni 30 mwaka huu, isipokuwa halmashauri ya wilaya Momba na halmashauri ya mji wa Tunduma ziko katika hatua ya mwisho. Mkuu wa mkoa wa Songwe Chiku Galawa ametoa mwisho wa ukamilishwaji wa madawati hadi Julai 25 mwaka huu, huku akitangaza rasmi mipango endelevu ya ujenzi wa miundombinu mingine ikiwemo madarasa, nyumba za walimu pamoja na vyoo.
Tunahitaji nyumba za walimu 6,051, lakini zilizopo ni nyumba 1,866. Kwa hiyo tunaona upungufu nao ni mkubwa, tuna upungufu wa nyumba 4,185, na tunaona kabisa hili ni hitajio kubwa, na hasa kule vijijini ambako nyumba hakuna hata za walimu kuweza kupanga. Kwa hiyo na halmashauri zetu nazo zinajipanga kama nilivyosema, tunaingia sasa kwenye vyoo na nyumba za walimu, lakini vile vile kwenye madarasa. Mahitaji ya madarasa kwenye shule za msingi ni madarasa 5,363, yaliyopo ni madarasa 2,742. Kwa hiyo tunaona kabisa upungufu ni madarasa 2,621. Kama mkoa tunaona hili ni tatizo na tunafahamu sasa hivi baada ya elimu bure wanafunzi wameongezeka.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Songwe amezuia kwa muda utoaji wa vibali kwa ajili ya uvunaji wa misitu mkoani Songwe, vibali vinavyotolewa na wakala wa huduma za misitu TFS.
Kwa ndani sasa ya mkoa wa Songwe, kibali cha uvunaji wowote lazima awe ametoa mwenyekiti wa kamati ya uvunaji miti ambaye ni mkuu wa wilaya. Bila hiyo mbao zozote zikionekana huku, hizo ni batili, sisi tutazichukua. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema mbao zitakazokamatwa zitumike, zichukuliwe na zitumike kwenye utengenezaji wa madawati pamoja na miundombinu mingine ya shule. Lakini kwa mkoa wetu wa Songwe, mkoa wetu una misitu, lakini bado tunakabiliwa na uharibifu mkubwa wa mazingira. Na niwatake sasa wenzetu wa TFS waache kushirikiana na waharibifu wa mazingira katika kuiba rasilimali hii ambayo sisi ni mkoa wa kilimo, tunategemea sana mvua pamoja na hili ndio inasaidia mawingu.
Kutoka hapa Songwe, mimi Inosa.